Barabara kabisa, ni saa 12 magharibi majira ya Afrika Mashariki. Matumaini yangu ni kwamba ubuheri wa afya popote pale ambapo unatazama taarifa ama unatazama kipindi hiki cha Elewa Sheria. Imekuwa muda kuungana nawe katika darasa hili. Leo ninaye mwalimu wa zamu ambaye ni Daniel Kabue. Tutakuwa tukiazamia masuala ambayo yanafungamana na Civil Society Organization. Kwa urahisi tu kuweza kuyajua, yani mashirika ya kijamii ama yale mashirika ambayo ni ya vile vile katika CBOs, yani mashirika ambayo yapo katika vijiji pia ni miongoni mwa masuala ambayo tutakuwa tukiangalia hapa leo hii kuweza kufahamu. Manake wiki jana iliyopita tumeona kwamba kuna sheria iliweza kuidhinishwa na kuanza kutekelezwa rasmi, utekelezaji wake ukianza leo hii, lakini si sheria mpya, ni sheria iliyoidhinishwa mwaka 2011, lakini utekelezaji wake ulikuwa umekwamishwa. Lakini sasa hivi tunaona wengi wanafurahia sheria hii. Ina maana gani? Sheria hii ina umuhimu gani katika taifa hili la Kenya? Karibu sana studioni wakili Daniel Kabue. Ni wakili ambaye anafungamana na masuala mbalimbali, wakili ambaye anahusika katika upeanaji wa zile oath hapa jijini Nairobi na masuala mengineyo ambayo yanafungamana na uwakili. Uhali gani?
Nashukuru Suleiman.
Ni muda tangu tuonane.
Kabisa kabisa, lakini hayawi hayawi.
Hatimaye imekuwa kweli. Tumeiona sheria ya kwa wenyewe wazungu wanaita PBO, Public Organization Act kama sijakosea, Public Benefit Act ambayo iliidhinishwa mwaka 2011.
Benefits, yeah.
Sheria hii labda kwa kutufungulia na kutuweza kudadadavulia sheria hii ina maana gani kwa Mkenya na mashirika ya kijamii?
Nashukuru Suleiman. Sheria hii ambayo ndio sasa tuseme imekuwa sheria siku kuanzia tuseme leo pale mwanzo pengine tukiangalia historia, sheria hii ilikuwepo lakini kwa jina tofauti, iliitwa NGO Act, na ni sheria ambayo kwa kawaida kuna kule kuelewa kwamba serikali ama jamii hasa kwa nchi ambazo zinakuwa kiuchumi kama Kenya hazijakamilika, na japo serikali iko hapo kufanya kazi ambazo serikali imeteuliwa na mwananchi wa kawaida itoe, inakubalika kwamba haiwezi kujisitiri, na kwa hivyo kutoweza kujisitiri kwa serikali hiyo kunamaanisha itahitaji msaada katika ngazi zozote zile ambazo zinakubalika. Kwa hivyo mojawapo wa njia ambayo inakubalika kujaribu kuifaidi nchi ambayo inakuwa kiuchumi ni sasa zile ambazo ziliitwa non-governmental organizations. Hizi ni tuseme tuziite taasisi ama ni makampuni ambayo yako hapo kujaribu kuisaidia jamii. Kwa hivyo kwa njia fupi ni kampuni tu kama kampuni zingine, lakini kampuni hii si ya faida kabisa kabisa, si ya faida. Ni kampuni ambayo iko hapo kujaribu tu
Kunufaisha jamii.
kuinufaisha jamii kwa mambo fulani. Ni mengi tu ambayo inaweza ikafanyika. Kwa mfano kwa mfano sasa hivi kuna hili janga la mvua nyingi ambalo limesababisha maafa. So, utapata pengine kuna kampuni moja ambayo imejiorodhesha ama imesajiliwa kujaribu kuleta msaada kwa zile jamii ambazo zitakuwa zimekumbwa na maafa haya. Ama pengine kuna kampuni inaweza kuwa pengine hata ina kiafya. Kwa mfano kuna wakati ambapo janga la HIV lilikuwa kabisa halisitiriki. Kwa hivyo kuna kampuni ikaamua kuchukua usukani ukasema sisi tutajaribu kuwasaidia wale ambao wamekumbwa na janga hiyo. Kuna kampuni pia kuwasaidia wale ambao ni wazee kwa mfano. Kwa hivyo katika jamii yote na katika nchi yote ambayo inakuwa katika uchumi, kuna mambo mengi tu ambayo mtu yote yule anaweza akajitolea kujaribu kusaidia. Kwa hivyo japo makampuni hizi zitataka usaidizi, haiwezi tu ikakubaliwa. Haiwezi tu ikakubaliwa kwamba yote yule ama kampuni yote ile ambayo itataka kufanya jambo fulani ifanye tu. Lazima pawe na utaratibu. Na lazima pawe na utaratibu wa kisheria. Na hii ni kwa sababu ni juhudi za kujaribu kuisaidia serikali. Serikali pia lazima ijitoe, lazima ifanye mambo fulani kujaribu kukubali huo msaada. Na jambo kubwa ambalo serikali inafanya kwa mfano ni kujaribu kuhakikisha yale makali ya tax.
Kwa sababu kwa njia moja ama nyingine unajaribu kukidhi mahitaji ya wanajamii. Kuna tax ambazo pengine serikali itajimudu ili usitozwe zile ushuru kwa mfano. Kwa hivyo kwa sababu ya some of these privileges inakuwa lazima pawe na mikakati ili mtu yote yule asibuni tu kampuni ya kusema natoa huduma hizi ili kujaribu kujifaidisha yeye mwenyewe. Kwa hivyo lazima pawe na sheria, na hapo ndipo sasa NGO Act ya mwaka wa 1990 ilikuwepo, lakini sasa imebadilishwa na ile ambayo tunaita ni Public Benefits Organization Act, na kama tu jina linavyosema ni kule kufaidi. Hii ni sheria ambayo inafaa kuiongoza ama kuziongoza taasisi zote zile ama makampuni yale yote ambayo yananuia kuifaidi jamii. Ni kwa faida ya jamii peke yake, si kwa faida ya wale ambao wanaziongoza hizi kampuni. Naam.
Kumekuwa na malalamishi mengi sana hususan katika usajili, tukiangalia mashirika ambayo yamekuwa ya kimataifa yakitaka kuingia humu nchini labda kutoa huduma za kusaidia, lakini wamekuwa wakilalamikia kwamba ile sheria ya NGO ilikuwa inawakandamiza sana, lakini hii sheria ya PBO wanaisifia kwamba itakuwa ndio kielelezo chema ama ni mwanga mpya kwao. Kwa nini labda?
Pengine tukirudi nyuma kidogo, kampuni ambazo zinatoa huduma hizi zinaweza kuwa either ni kampuni za hapa nchini ama zinaweza kuwa kampuni za nje. Sasa pale mwanzo wakati NGO ndio ilikuwa sheria kuu, haikuwa na tuseme, hapakuwa na ile sheria haikuwa na mikakati thabiti ya kujaribu kuzidhibiti ama kujaribu kuleta hizi kampuni za nje, kwa sababu huduma nyingi ambazo zinatolewa, tukienda Kibera tunapata ni makampuni ya nje, na sheria ya NGO ya NGO haikuwa, ukiangalia kabisa hata haijazungumzia sana. Imesema kwa mfano kama kuna kampuni ya nje ambayo itataka kutoa huduma, imetoa tu pendekezo, lazima kwa mfano baadhi ama kampuni hiyo iendezwe na watu ambao baadhi yao ni wananchi, Kenyan citizen. Lakini tukikuja kwa hii PBO inaeleza bayana kabisa kwamba kwa mfano hata unaweza kuwa exempted, kwamba hauhitaji kufuata zile kanuni za usajili. Kama wewe ni kampuni, kuna baadhi ya vitu ambazo ile taasisi ambayo sasa inatumika katika kufanya usajili wa hizi kampuni itaangalia iseme, kampuni hii kwa jinsi inavyotoa huduma hizi, pengine kwa sababu ni jina ambalo ni kubwa, kwa mfano Red Cross ama jina ambalo linaeleweka, na kwa sababu ya kazi ambazo zimefanya hata katika nchi nyingine ambazo zimekumbwa na majanga kadha wa kadha, haina haja tuifinyilie ama haina haja haina haja some of these laws zi-apply kwa kampuni hiyo hiyo. Lakini pale mwanzo kwa sababu pengine ilikuwa jambo jipya, bado Kenya ni uchumi mpya, hakukuwa na kule kuelewa kampuni hizi zinakuja kwa manufaa gani. Na vile vile utapata kwamba wale ambao wanafanya utafiti, kampuni ambazo hazijulikani kwa mfano, watakuja waseme tunataka kutoa huduma fulani, lakini pengine kuna ajenda ambazo si nzuri ama hazifai. Kwa hivyo kule kuweka mikakati ama kuweka sheria ambazo zinahakikisha kwamba kampuni ambazo zinanuia kutoa misaada hii ni kampuni ambazo zinafaa kama kwa mfano ni kampuni ambazo hazitambuliki, lazima pawe na sheria tu, na huku ni kujaribu kuhakikisha kwamba wale watu ambao ni wa nje ama wale watu ambao wanaziendesha kampuni hizi si watu ambao wana maudhui tofauti ama wana mambo tofauti ambayo wanakusudia kufanya. Naam. Nikupe mfano tu nikijaribu kuweka nguvu hoja hiyo. Kuna baadhi ya nchi ambazo ukijiorodhesha kama mojawapo watu ambao wanatoa huduma katika nchi ambazo zinakuwa wanaondoa makali ya tax. Kwa mfano, kuna baadhi ya nchi tu ambazo zinafanya hivyo sana. Sasa utapata wengi wa wageni wanajaribu kutumia njia hiyo katika kuepuka kulipa ushuru katika nchi hizo, katika mataifa yao.
Ushuru katika mataifa yao.
Kwa hivyo sasa lazima kukuwa na ule uthabiti, na NGO Act si kwamba ilikataa sana si kwamba ilikuwa na makali zaidi nafikiri ni kule kutojua ama
Wengi wamelalamikia mchakato wa usajili. Labda katika sheria hii mpya ya PBO, usajili utakuwa unafanywa vipi? Utafanywa kwa siku ngapi? Nani ambaye atakuwa anafanya huu usajili? Maanake inafaa, nadhani sheria hii imeweza kuyazungumzia haya yote.
Naam.
Kwa PBO ambayo sasa ndio sheria iliyopo, kuna si jopo, kuna kampuni tuseme ambayo inaitwa Public Benefits Regulatory Authority. Hii ndio naam, hii ndio sasa iko na huo wajibu ambapo tukipa mfano kwa mtu ambaye atanuia kuitengeneza kampuni hiyo local iwe ya kutoka hapa nchini.
Mamlaka. Tuseme sheria mtaani.
Ya, nitakuja hapo. Kutoka hapa nchini, kwa mfano Sheria Mtaani ambayo ni kampuni moja ambayo imesajiliwa na wakili moja ambaye anaitwa Shadrack, ambayo inatoa huduma za uwakili kwa wale ambao hawawezi wakalipa advocates fees. Utafanya application tu kwa kawaida ya kusema kuna kampuni hii na tunajaribu kusaidia jamii kwa njia hii. Kwa mfano kampuni hii tunawalenga wale ambao wanaishi Mathare. Sheria Mtaani ni ofisi ambayo ipo Mathare ya kuwalenga ambao wanaishi kule Mathare ambao hawawezi kulipa gharama za wakili. Kwa hivyo utaweka hilo ombi lako kupitia hii idara ambayo inahusika katika usajili, na idara hii sasa itaangalia mambo kadhaa, kama tu kwa mfano kwa kampuni ya kawaida, ofisi iko pande gani, wale ambao wanaendesha kampuni hii ni kina nani, wana malengo gani katika jamii, na the basics tu zile ambazo tu zinafaa ziwe kampuni, lakini la muhimu ni inatoa huduma gani, na hasa kipengee ambacho lazima kiwe, na hii imeletwa na PBO Act, ni kusema kwamba kampuni hii ni ya kuwasaidia jamii, na iwapo itafika wakati fulani ambapo wenye ambao wameitunga na kuendeleza kampuni hiyo wasikuwe na haja nayo tena, na kampuni hii iko na mali fulani ama ina kwa muda ambao imekuwa ikifanya kazi kwa ina kiasi fulani cha mali, mali hii haiendi kwa wale ambao wanaiendesha hii kampuni ama wale ambao hata walianzisha hii kampuni. Mali hii inatengwa, inaenda kwa kampuni nyingine ambayo inaweza kuwa inatoa huduma hizi. Kwa mfano kama Sheria Mtaani, kwa mfano imejikakamua, kuna wale ambao, kwa sababu fedha katika kampuni hizi zinakuja kwa njia tofauti. Kuna wale ambao ni donors, wale ambao pengine wana huo moyo wa kusema kweli nakubaliana na ambalo Sheria Mtaani inafanya, wacha nitenge kiasi fulani cha fedha iende kwa kusudi hilo, ama wacha nitoe gari kadhaa ya kufanya kazi hiyo, ya? Kwa hivyo kama kutakuwa na mali ambayo imebaki, mali hiyo itaenda kwa Sheria Mtaani nyingine ama kampuni nyingine ambayo inatoa huduma hizo. Naam.
Sawa, huduma sawia yani tuseme.
Huduma sawia, naam, naam, naam.
Na kipindi ni kipi? Manake haya yamekuja kwa sababu ya malalamishi ya masuala ya ugaidi. Wengi walianza kufungiwa sana kwa sababu walikuwa wanachunguzwa kutokana na Kenya kutaka kujilinda dhidi ya mashirika ambayo yalikuwa yanaambiwa yanafadhili ugaidi humu nchini kupitia mashirika haya ambayo yalikuwa ni ya kunufaisha jamii, lakini hayakuwa lengo lake ni hilo, ilikuwa ni kudhuru jamii. Sasa hivi wanapokuja, msasa umepigwa, utachukua muda gani? Alafu watapewa leseni ambayo itakuwa inawapa pia labda ni leseni ya muda ama ni leseni ya kudumu.
Naam. Wakati nimewasilisha hoja yangu, nimefanya ile application katika idara inayofaa, idara hiyo itakuwa na siku 30 kupitia ile application na kunijibu swali langu ama kusema ndio tumekubali, ombi lako limepigwa msasa na limefanya nini, limetimiza malengo ambayo yanafaa na imekubalika. Vile vile wanaweza wakakataa katika muda huu wa siku 30, inafaa wajibu ile ambaye ametuma ile application na kusema hili na hili halijakamilika, aidha ubadili ama kwa namna ama kwa jinsi hii application ilivyofanya hatufikiri una nia yote ya kuifaidi jamii, kwa hivyo tumeikataa. Yule ambaye ameweka ile application, na hii ni nafikiri ni mojawapo ya mambo mazuri ambayo amekuja na PBO Act, anaweza akakata rufaa kwa hiyo authority yenyewe, yeah, the PBO authority ambayo inafanya usajili. Anaweza akakata rufaa, inaitwa review, ya kusema tafadhali iangalie tena, kama kuna marekebisho tumesharekebisha. Lakini akikata rufaa na bado taasisi hiyo ikatae, anaweza akaenda kwa tribunal. Kuna tribunal maalum ambayo imetengwa kujaribu tu imetengwa kufanya kesi hizi ambazo zinahusiana na NGOs peke yake. Hiyo tribunal kazi yake tu ni hiyo hiyo.
Na kwa sababu ni tribunal haitachukua muda. Kitambo ilikuwa kulingana na NGO Act, ilikuwa wakati hautafurahishwa na uamuzi wa kutokubali kuregister, ulikuwa unaenda unakata rufaa kwa minister ambaye anahusiana na mambo ya registration, minister ambaye anafanya kazi hiyo. Kama minister hatakubaliana na wewe, ulikuwa unaenda high court. Lakini sasa hivi kuna tribunal ambayo inafanya kazi hiyo hiyo. Kama utakubaliana na uamuzi wa tribunal, ndio sasa utaenda kotini. Kwa hivyo kwa kawaida na hasa pale kitambo ilikuwa inachukua muda kwa sababu kotini tayari kesi zilikuwa nyingi. Hapakuwa na tribunal ama hapakuwa na special court, specialized court ambayo ilifanya kazi hiyo.
Mrundiko.
Sasa hivi kwa hivyo hiyo ni maendeleo ambayo imeletwa na PBO Act, na nafikiri itajaribu kurekebisha zile ambazo zilikuwa changamoto za pale nyuma.
Naam.
Naam.
Nini cha kuzingatia kama Suleiman yeye nataka kuanzisha shirika ambalo ni la kunufaisha jamii, lakini pia haya mashirika kunufaisha jamii yako tofauti. Tukizungumzia Sheria Mtaani na Action Aid ni mashirika mawili ambayo yote yanasaidia jamii, lakini yako tofauti. Moja inaitwa NGO, moja inaitwa CBO na moja inaitwa CSO. Labda kwa nini kuna haya majina tofauti?
Hizi tu ni tuziite vehicles ambazo mtu yote atataka kuzitumia, lakini ile ambayo inakubalika, ile ambayo tuseme inakubalika sana ni NGO, kwa sababu NGO iko na sheria. Sasa hivi kwanza tukiangalia kuna hii sheria ambayo kabisa kabisa ni NGO, inahusu NGOs. Kwa hivyo pengine italingana na uosia ama italingana na advice ambayo mtu amepata kulingana kutoka kwa wakili ambaye amefanya kazi ile, lakini yote hiyo yanainufaisha jamii. Na kama tulivyosema, kwa nchi ambayo inakuwa kiuchumi, mambo ni mengi sana ambayo mtu anaweza akajitolea kuyakidhi. Inalingana na kuna watu ambao wanatumia, kunalingana na mtu binafsi.
Ndio.
Kulingana na mtu binafsi. Kuna mwingine pengine alikuwa yatima kwa sababu wazazi waliaga kupitia ugonjwa wa HIV, ako katika nafasi ya kusaidia na muacha mimi nifuate mkondo huu. Kuna mwingine pengine ameangalia akaona niko na expertise fulani ambayo inaweza ikatumika wakati wa mafuriko, wacha nifanye kwa kiasi kikubwa na wacha nibuni kampuni hii tufanye tu kazi hiyo hiyo. Kwa hivyo inalingana na msukumo wa mtu, inalingana na ni lipi ambalo utataka kuifaidi katika jamii. Naam.
Naam, umezungumzia swala la kuweza kupewa msamaha wa kutozwa ushuru na serikali.
Naam.
Msamaha huu unamaanisha kwamba wale wafanyikazi ama msamaha huu ni baadhi ya bidhaa ambazo utakuwa umezileta humu nchini? Manake kuna wengine wanaleta vyakula ili kwenda kusaidia. Tunajua kama shirika la USAID linaleta unga wa uji ambao wanaopeleka katika baadhi ya maeneo, wako na pia mbegu nyingine wanazileta kupeleka katika baadhi ya kaunti. Je, hii ushuru ambao watakuwa wamepewa msamaha ni wa bidhaa ama ni wa wafanyikazi wake ama ni ushuru upi ambao ndio utakuwa wamepewa msamaha katika sheria hii?
Kwanza msamaha huu si automatic. Lazima kutalingana na mambo kadha. Kwa mfano USAID, kwa mfano wao wanajulikana kwamba wanatoa hifadhi ya vyakula. Kwa hivyo hakutakuwa na pingamizi sana, lakini kulingana na public na PBO Act inasema kwa mfano kama utategemea kwamba bidhaa ambazo unaleta kwa njia moja ama nyingine zinahusika na kazi ambayo unatoa ambayo umeisajili, basi kile unachofaa kufanya ni kuandika barua kwa CS wa hiyo department wa kusema kwa mfano, mimi nimejenga shule, shule hii si ya faida, lakini nahitaji kuleta basi kama tano ama basi tuseme tatu ama tinga ya kulima shamba ambalo litatumika kuleta vyakula ili nijaribu ili vyakula vitumike shuleni.
Kunufaisha. Ndio.
Sasa unaona, kwa hiyo barua ushaeleza na usha link ile bidhaa ambayo unaleta na kazi ambayo inakuja kufanya ambayo inahusika shule ambayo tukiangalia stakabadhi imesajiliwa kwa sababu ya kuwasaidia watu fulani. Kwa hivyo si kwamba itakuwa automatic kwamba wakati nimepata leseni ya kuendesha hii kampuni sasa ninaweza nikaleta bidhaa zozote zile bila kutozwa ushuru. La, ushuru unatozwa, lakini kama utaandika barua ya kujieleza na kusema kwamba Ninacholeta ninaleta ili kiwe kwa manufaa ya kazi hii ambayo naifanya, basi utapata ile exemption. Ya, kwa hivyo italingana ni nini ambacho unaleta kutoka nje ama ni kitakuwa na manufaa gani kwa kazi ambayo unaifanya. Naam.
Mbona nimwandikie barua waziri wakati hapa kuna bodi ya PBO, kuna jopo kazi ambalo ni la kuchunguza mizozo ya PBO, na pia vile vile kuna sheria ambayo ni ya PBO.
Kwa sababu hilo litakuwa linahusu fedha. Litakuwa linahusu fedha, na unaona jopo hili la PBO lina kazi maalum ambayo imetengwa. Lakini wakati tunaleta bidhaa, kwa mfano tunaleta magari 50, hiyo inakuwa kitengo tofauti kabisa kabisa. Inakuwa kitengo tofauti kwa sababu sasa itakuwa nguzo ya mambo ya ushuru. Na nguzo ambayo ya ushuru ina jopo lake ambalo ni tofauti. Kuna KRA and all that. Kwa hivyo tunaiandika barua ile kupata exemption. Kwanza kwa sababu itakuwa njia rahisi mno. Itakuwa njia rahisi mno wakati unasema nimeleta hizi kutokana na mamlaka ambayo yamedhibitiwa na barua kutoka kwa CS. Kwa hivyo ni kazi tu, ni kujaribu tu kurahisisha kazi ama ni kujaribu tu pia kuhakikisha pia CS wana kazi ya kufanya na mambo kama hiyo. Naam.
Kazi kivipi? Maanake si tayari hawa ni watu ambao wana kwenye meza yao ama kwenye sahani yao mlo wao ni mkubwa, na tukiongezea majukumu kama haya. Kwanza kuna taarifa imekuwa awali, wengine wanaomba kwamba majukumu ya bodi hii yasiwekwe chini ya Wizara ya Usalama wa Kitaifa, iwekwe kwenye Wizara ya Leba. Kwenye sheria inasemaje? Maanake ni moja masuala ambayo yameibuka.
Yanafaa iwe kwenye Wizara ya Usalama kwa sababu tuna kwa pande moja kuna leba, kuna kipengee cha leba kwa sababu wakati kampuni inaendeleza kuna wale ambao wameajiriwa na kuna huo utaratibu wa leba, lakini tukiangalia ukubwa ama tukiangalia kwa kubwa zaidi inahusisha hasa wale zile makampuni ambayo yanatoa misaada ni makampuni ya nje, yale ambayo ukienda popote pale makampuni ya nje ndio yanahusika sana. Kwa hivyo inakuwa mimi nikifikiri ni department ya usalama wa nje inakuwa ndio inayofaa zaidi. Inafaa zaidi. Sifikiri leba, kwa maoni yangu, kwa mtizamo wangu, nafikiri hiyo wizara ambayo ipo sasa ndio inafaa kuwa, kwa sababu ili pia iwe na udhibiti mambo yakifanyika ambayo pengine kuna kampuni nje ambayo ina ulaghai ama ina ambacho ulikuwa umesema mambo ya terrorism, hiyo sasa inakuwa department kabisa ya foreign affairs. Naam.
Naam, hilo swala umerudia swala zuri la ugaidi. Hili swala lilikuwa na shaka na wasiwasi miongoni mwa serikali wakati wa kusajiliwa kwa mashirika haya ya kijamii. Vipi sasa hivi utaliziba pengo hilo? Ndiyo maanake ilikuwa imetoa uhuru mkubwa kwa usajili, ndio maana ikasitishwa, miongoni mwa masababu ni hizo. Lakini sasa hivi vipi wataweka doria kuhakikisha kwamba wanaosajiliwa ni wahalali na wana nia njema kwa taifa na jamii?
Sasa hiyo ndio inakuwa ndio maana tunasema ni vizuri ipo katika wizara hiyo ambayo ipo sasa, kwa sababu wizara hiyo imetungwa kuifanya kazi hiyo. Kuna wale ambao wanafanya kazi na wizara hiyo ambao ni weledi katika mambo hiyo ya international crimes na kila kitu. Kwa hivyo tukisema tuondoe katika nguzo ya foreign affairs tuweke katika labor, labor inaweza kosa kuwa makini katika mambo hayo. Kwa hivyo mimi nitafikiri wizara ambayo ipo sasa ndio ina mshiko na ndio ina uzoefu wa kujua, ama ndio inaweza ikajua kwa haraka sana kampuni hii ambayo imekubalika wakati tunafanya ile due diligence ili ikubaliwe, ili isajiliwe rasmi. Ni kampuni ambayo inafaa. Kwa hivyo wizara ambayo ipo sasa nafikiri ndio inafaa iwe dhabiti kabisa katika kufanya kazi hiyo.
Kipi kinafanyika kwa NGO board?
Kwa jinsi
Bodi ya NGO ambayo imekuwepo ikifanya shughuli za kukagua.
naam.
Hii inamaanisha zitakuwepo zote mbili zikisaidiana ama moja imetajwa kuwa batili?
Sasa kwa sababu hii act ya NGO Act imekuwa repealed, na hiyo ni kumaanisha sasa haipo tena katika mambo yote ambayo yanahusika kampuni hizi. NGO board ilikuwa ndio board ambayo sasa hivi imebadilishwa na hii Public Benefits Authority. Na kazi za NGO board ni sawia tu na zile ambazo, rather kazi za Public Benefits Authority ni sawia na zile ambazo ni za board za pale awali, kuhakikisha kwamba usajili umefanywa kwa jinsi inavyofaa, na muhimu zaidi ni wakati hawataki, wakati kampuni hiyo kwa sababu moja ama nyingine itakuwa haifanyi kazi ilivyofaa, ile lisani inakuwa cancelled. Sasa ilikuwa kazi ya NGO board, lakini sasa haina hilo jukumu tena. Sasa itakuwa kazi ya authority ambayo tu ni tukiangalia hata wale ambao wanafanya kazi katika board na wale ambao walikuwa wakifanya kazi katika board na wale ambao wanafanya kazi katika authority, ni watu ambao hata uweledi wao ni sawa tu, ni sawa kabisa. Kwa hivyo hapajakuwa na tofauti sana isipokuwa mageuzi ya majina ya ile board na authority, wako sawa kabisa. Naam.
Nikirudi kutoka kwenye pumziko fupi, nitataka kujua wafanyikazi katika sheria watabaki ni wale wale wa NGO board ama mamlaka mpya hii ambayo ni ya PBO itakuwa na jukumu lake rasmi, jukumu lake jipya la kutafuta wafanyikazi wake, kutafuta afisa mkuu mtendaji wake na kuanza barabara yake mpya, manake sheria yao ni mpya, ni tofauti na ile iliyokuwepo. Tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kuyazamia hayo kwa kina.